Tunaipa heshima yake. Tinted kali, lakini tunataka tusikie kidogo labda maandalizi yenu kama wachezaji kuelekea mchezo wenu na Singida Fountain Gate ambao mnaenda kucheza Mwanza.
Yes. Maandalizi yako poa. Jamani tinted, jamani, tinted kali kidogo.
Hebu leta nikusaidie.
Alafu hayo kamera kidogo kama inaunguza miwani hivi.
Bacca.
Bacca, tuambie basi maandalizi dakika 3.
Maandalizi yako poa. Yako poa kila kitu. Nadhani ni swala la muda. Mungu atujalie tunaenda kupambana turudi na alama tatu. Ni jambo muhimu. Unajua kidogo viwanja vya mikoani lazima waangalie point tatu muhimu.
Kitu gani hasa ni kigumu kucheza katika uwanja ambao
Hakuna kitu kigumu. So ni hali tu ya viwanja hapa na pale, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Begi langu liko wapi?
Begi
Au sio?
Begi lipo sehemu salama baba.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Wapinzani ni timu kubwa, si kubwa kusiniseme, na ni timu ambayo inatoa changamoto katika pitch. So tunaenda kupambana na kuonesha jinsi gani ya kupata matokeo.
Neno lako lolote kwa mashabiki wa Yanga?
Wazidi kutusupport na hususa wale wa Mwanza wawe karibu siku ya Jumapili inshallah.
Nyinyi mmeshajiandaa eh?
Eh?
Begi nalo hapo, sio na mashaka. Begi
Eh.
Alama tatu unawaahidi mashabiki.
Ni jambo ambalo sisi wenyewe tunatamani na tutalifanyia kazi na tutafight kupata alama tatu.
Inatosha jamani, inatosha, inatosha.
That's not being congregation. I just thank God.
Aucho, how does it?
You said just thanks God.
Yeah.
Just you are word to wananchi who are waiting you at Mwanza.
Yeah, because we came to, I'm going to enjoy Mwanza, just simple as that. And we get the 3 points.
Yes, sir. How does it feel to be back again to the pitch?
It feels good because it's been long. Yeah, thank you.
Okay, thank you bro.